السلام عليكم يا السلام عليكم يا وأنتم زيارتكم فرض علينا فجودوا لا إله لا إله حفظ ربي جل صلى الله لا إله إلا الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله عبد القادر شيل الله لا إله إلا الله ما في قلبي غير الله. علونا منذ سلقنا علونا منذ سلقنا إلا بذكر ولا رقنا شيل الله يا جيلاني شيل الله شيل الله هو سبحان الله بيتا مدورا مسمى ناصر شيخ طريقتي الله الله عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين والعاقبة للمتقين آمين.
Muhammad Nasir Sheikh
الحمد لله رب العالمين. بسر.
Al-Fatiha. Barakatuh. Tunashukuru sana kwa kumpokea ndiye representa wa Sud Kivu, anaitwa Sheikh Juma bin Lawa, representa regional. Tunashukuru sana representa kutembelea na kwa kuhudhuria katika hadhara yetu hii, hadhara kubwa sana ya kuhitimisha Muhammad bin Nasir Abdallah Al-Qadir radhiallahu anhu. Na mbele ya kuhitimisha kutakuwa maongezi, representa ataongea, na kabla hajaongea mimi nitaongea, kisha tunamkaribisha anamalizia na inshallah, mbele tuanze hitiba. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah lillahi alwahid alqahar, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu mab'uth rahmatan lil alamin, Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, balagha risala wa adala aman wa nasaha al-umma. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, khususu alladhina nasaruhu bi idhari din, minhum Abi Bakr Siddiq wa Umar.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kukusanyika kunako mahafali hii katika hadhara kubwa kama na hii, na tunatembelewa na viongozi wa BAKWATA Imakomiko. Kwanza tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbili, rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote kwa jumla watakayeshikamana na mwenendo wa Mtume hadi kiama kitaposimama. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuongoza na azidi kutubariki na tusamehe makosa ambayo tunafanya usiku kama vile mchana, na tupe mwisho mwema kuliko mwanzo, na tuingize katika pepo kwa huruma wake. Allahumma amin. Mimi nitaongea hadhara hii tumekusanyika ni kwa ajili gani, kisha representa wa BAKWATA atamalizia hadhara hii. Mabwana, tumekusanyika hapa leo kutokana na munasaba wa aya za Qur'ani. Anatueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa man adhamu sha'rillah fa innahu min taqwal qulub, atakaye kuviazimisha vitukufu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu min taqwal qulub, basi huyu inaonekana ana ucha Mungu katika roho yake. Salieni Bwana Mtume. Na sisi tumekusanyika hapa, mazumuni ya hadhara hii ni kuhitimisha hadhara ya Sheikh Muhammad bin Nasir Abdallah Al-Qadir radhiyallahu anhu. Mbili, wazee wetu waliotangulia makaburini hapa kwetu Bukavu, nao hadhara hii iwaendee makaburini. Tatu, nchi yetu ina matatizo, mavita ziko nyingi. Tuombe na usalama wa nchi yetu. Tuone kama Mwenyezi Mungu kwa karama ya mabwana hawa watukufu mawali wa Mungu tunaweza tukapata usalama katika nchi yetu, kwa sababu leo tuna matatizo katika nchi. Kwa hivyo kipengele cha dua yetu kwanza ni kuhitimisha hadhara yetu ni ya Sheikh Muhammad bin Nasir Abdallah Al-Qadiri radhiyallahu anhu. Mbili, wazee wetu hapa mjini Kongo waliofariki, hadhara hii nao vile vile iwaendee kaburini. Tatu, tutaombea nchi yetu, Mwenyezi Mungu alete usalama, atukinge na maadui wa usiku kama vile mchana. Kwa hivi hii ndio mazumuni ya dua yetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, anatuambia ala, anatutia katika herufi tambi, herufi ya uzinduzi, vile wanaweza wakaita mtoto yako mwanangu, angalia. Sasa Mungu naye anasema ala in awliya ala la khawfu alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yatakuna. Ndio kwa amani tumekusanyika hapa, kwa sababu Mungu amethibitisha kama anawatambua mawali. Anatunadia, anatuambia ala, angalieni, hakika mawali zangu la khawfu alaihim, hawatakuwa na hofu duniani, wala hum yahzanun, na kesho akhera hawatakuwa na huzuni. Salieni Bwana Mtume. Watu gani? Alladhina amanu wa kanu yatakun, wale walioamini vizuri, hawakuamini kwa unafiki, hawakuamini kwa fitina, hawakufanya chuki na mtu, hawakufanya mtu na yeye husuda, walifuata mwongozo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mawali wa Mwenyezi Mungu. Ndio leo tumekusanyika hapa kwa sababu ya Sheikh Muhammad bin Nasir Abdallah Al-Qadir radhiyallahu anhu, amezikwa Tanzania, Manzesa Mburahati, na watu leo wanatoka pembe nne za dunia kwenda kwa hadhara yake. Na hivi tuko tunasema hapa wenzetu wako Tanzania kwa hadhara yake, na sisi tuliona hatukubahatika tuifanye hapa kwetu Kongo, na tuprofite tuombee nchi yetu, tuprofite na tuombee wazee wetu kwa sababu ya karama ya Sheikh Muhammad bin Nasir Abdallah Al-Qadiri radhiyallahu anhu. Kwa hivi nakomea hapa, atamalizia representant regional ambaye ana mengi zaidi, naye atuambie zaidi inshallah taala. Wabillahi tawfik wa jazakumullahu khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Usalli wa usallimu ala mab'uth rahmatan lil alamin wa huwa Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha wa ba'd. Watukufu wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Waislamu ambaye walikusanyika katika nafasi hii, katika hadhara hii, kwanza tunatoa shukrani zetu za dhati kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kufika katika ukumbi huu, na pili tunawashukuru na shekhe wetu ambaye walipata hii fikra ya kusema tufanye hadhara kama na hii na tukutanike leo hapa, si wote Waislamu, kwa ajili ya kurehemu wazee wetu ambaye wamekwisha ingia katika ndani ya kaburi. Tunasema Mwenyezi Mungu naye awakumbuke na awalipe kila la kheri.
Amin ya rabbal alamin.
Mazumuni kama tunavyotoka kumsikia mlezi anavyotueleza, malengo ya kukutana na Waislamu hapa leo ni kwa sababu ya kufanya dua, sie tunaita khitma na wasiokuwa Waislamu wanaita maombi. Tunafanya maombi kwa sababu ya wali wetu ni Sheikh
Muhammad bin Nasir Abdallah Al-Qadir radhiyallahu anhu.
Muhammad bin Nasr Abdallah Al-Qadri radhiallahu anhu, ambaye amekwisha tangulia mbele ya haki, ndiye tunamkumbuka leo.
Naam.
Na pia tunafanya maombi kwa ajili ya wazee wetu wote ambao wamesha tangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awaweke mahala pema.
Amin ya rabbal alamin.
Isitoshe, pia tunafanya maombi kwa ajili ya kuombea nchi yetu ya Kongo. Kwanza tukimuombea rais wetu wa Kongo, President de la Republique, kwa juhudi ambayo anaifanya usiku kama vile mchana kwa sababu ya kutafuta amani na usalama wa Wakongomani. Tunasema Mwenyezi Mungu amzidishie, na ndio maana tunapenda tumutie mbele ya mikono ya Mungu ili Mungu azidi kumuinua na kumbariki kwa yale ambayo iko naifanya.
Amin ya rabbi.
Na pia tunaombea nchi yetu ya Kongo kutokana na misukosuko, amani, vita, sijue matatizo ya huku na huku. Tunaomba Mwenyezi Mungu alete amani katika nchi ya Kongo, atupatie amani ya kudumu na atuondolee matatizo yote ambayo inaukumba mji au nchi ya Kongo.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Pia tunakumbuka serikali yetu ambaye ndiye majeshi ambayo inajitoa mwanga kupigana kwa sababu ya kutetea nchi yao ya Kongo. Wanakufa, Mwenyezi Mungu apokee roho zao na awaweke katika amani.
Amin.
Na wale ambao wangaliko katika vita, Mwenyezi Mungu awalinde kwa sababu wanagombea haki yao. Na kama kweli Kongo mali Mwenyezi Mungu alitupatia hii nchi na akatupatia mali yetu ya Kongo ambayo inatuletea matatizo, basi yeye ndio mfalme na yeye ndio mwenye kuwa na uwezo alete amani na alete njia ambayo itaondoa hii matatizo. Ndio sababu ya Waislamu kukusanyika hapa kufanya maombi kwa pamoja kwa sababu ya haya ambayo natoka kuizungumza, na hapa ndio nitakoma, ndio malengo ambayo natukusanyisha hapa ili kufanya hii maombi kwa kukumulilia Mwenyezi Mungu na kuitia nchi yetu katika mikono ya Mwenyezi Mungu.
Amin. Amin.
Tunaomba Mungu atukubalie.
Amin. Ya.
Tumeandaa hadhara hii ima hitima, Wakristo wanaita maombi. Sasa tumeandaa hitima hii kwa sababu ya shekhe wetu aliyetufunza dini, Sheikh Muhammad bin Nasir Abdallah Al-Qadir radhiyallahu anhu. Kwa hivi tunabahatika kwa sababu alikuwa ni wali wa Mungu, na tunabahatika kwa karama zake na baraka zake, na wazee wetu waliofariki hapa Bukavu ama Kongo nzima, Mungu nao awarehemu kupitia dua hii. Tatu, tuweze kuomba dua hii kwa baraka za wale mawali wa Mungu. Yaani wali wa Mungu ni mcha Mungu. Kwa baraka zao tuone kama vita inaweza ikaisha katika nchi yetu ya Kongo, usalama inaweza ikapatikana, ili tupate mahala pazuri pa kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu tukiwa tuna vita ikitushambulia, misikiti itafungwa, makanisa zitafungwa, hatutapata sehemu ya kumwabudia Mungu. Ndio kwa maana tumefanya leo hadhara hii, hadhara kubwa ya kumlilia Mungu ili tupate usalama katika nchi yetu ya Kongo inshallah. Waislamu wote wapende kuombea nchi yetu na wapende kuombea wazee wetu waliotangulia makaburini. Mungu awarehemu makaburini.
Leo tuko na siku kubwa sana kwa sababu ya kufanya maombi ambaye si tunaita dua. Kwanza kurehemu Sheikh
Muhammad bin
Muhammad bin Nasro ambaye alikuwa ni wali wa Mungu. Sie kwetu Kuislamu ukiita neno wali manake ni kipenzi cha Mungu cha karibu sana, ndo anaitwa wali.
Sasa.
Sasa ule alikuwa ni kipenzi cha Mungu sana, alafu ndo kupitia karama yake na hali yenye alimtumikia Mungu, ndo tulisema leo, kwa sababu yeye ndo mwenye alitufunza sisi tufanye hii maombi kwa kumuombea kwa kazi ile ambayo aliyoifanya, Mungu amuweke nafsi yake mahala pema. Na pia vile vile tunaprofite kwa huu wakati kuombea wazee wetu wote wa hapa Bukavu ambaye walishaitika mbele ya haki, manake walishafariki. Mwenyezi Mungu akamate nafsi zao aiweke mahala pema. Si wazee tu wanani wa Bukavu, pia wa Kongo nzima. Na hivyo hivyo tukasema tufanye maombi au dua kwetu sisi kuombea kwanza liwali wetu wa jimbo, gouverneur, ambaye kila siku anajitaabisha kwa sababu ya kutafuta usalama na amani ya Sud Kivu. Pia tumuombe President de la Republique naye ambaye anajitoa mwanga kwa sababu ya kutafuta amani na usalama wa Wakongomani. Ndo maana tulipenda tufanye hii dua leo, sikukuu ya leo tuifanye kwa sababu ya kuwaombea, pia tukikumbuka ndugu zetu majeshi ambaye kwa sababu ya kugombea nchi yao maroho zao zilipotea kwenye vita, wanafariki. Mungu awapokee na awalinde kwa sababu walipigania nchi na leo wanapotea kwa sababu ya kutetea nchi yao. Na hawa ambaye wangali muvita, Mwenyezi Mungu awape nguvu. Ndo maombi ambayo tunaikusudia leo tunaifanya. Tunaona kwetu ni sikukuu kubwa sana kwa sababu ya kuombea nchi yetu na kuombea viongozi wetu vya serikali na wapolitisie wetu. Mungu alete baraka ndani ya nchi, kwa sababu kama hakuna baraka mwinchi, hakuna amani ndani ya nchi. Na makanisani hatutaingia, misikitini hatutaingia, kwa sababu kama vita ikinani hatutaingia misikiti wala makanisa. Kumbi ni bora tuombe kwanza amani na salama ya nchi yetu, ikikuwa tutafanya kila kitu kwa usalama.